Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema mpe nafasi Mungu akupiganie. Mpe nafasi Mungu akupiganie. Kwa lugha nyingine, Mungu anasubiri umpe nafasi akupiganie katika safari yako ya maisha. Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi na kuna jambo ambalo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Sikiliza na kusikiliza. Na kwa kadri unavyoendelea kusikiliza, kuna jambo ambalo Mungu ataendelea kufanya kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi kizuri cha Nuru ya Maisha. Karibu sana na Mungu akubariki kwa kutoa muda wako kujifunza mahali hapa. Mungu akubariki sana.
Nakuapia Yesu kukutumikia, we umfunzi wangu na rafiki mwema.
Somo ambalo liko hewani, mpe nafasi Mungu akupiganie. Mpe nafasi Mungu akupiganie. Sasa watu wengi wameingia kwenye tabu au kwenye vilio kwenye maisha yao kwa sababu ya kufanya kosa hili, kutokumpa nafasi Mungu awapiganie. Na hii yote ni matokeo ya kukosa maarifa ya Mungu. Na hili jambo Mungu analikiri mwenyewe katika kile kitabu cha Hosea ule mlango wa 4 na mstari wa 6 anaposema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unapokosa maarifa kwenye maisha yako, nazungumzia maarifa ya kimungu, ni rahisi sana kujipigania kwenye maisha yako. Kosa hili watu wengi wamelifanya. Vijana wengi wamejipigania kwenye maisha yao ya ujana. Mabinti wamejipigania, vijana wa kiume wamejipigania, wanandoa wamejipigania ili ndoa zao ziwe nzuri, zistawi, lakini bila matokeo, na kupelekea uharibifu mkubwa kwenye hizo ndoa, kwenye hao vijana. Wako ambao wamejipigania kwenye biashara, wako ambao wamejipigania kwenye miradi yao mikubwa, lakini matokeo yake sivyo walivyotarajia. Kumbuka, unapojipigania kwenye maisha, unapojipigania katika eneo lolote la maisha yako, liwe ni kiuchumi au ni kiafya au vyovyote vile, unakuwa unamzuia Mungu kukupigania. Kwa lugha nyingine, unampa nafasi shetani ya kuharibu maisha yako. Mungu alikushasema, pasipo mimi ninyi hamwezi kitu chochote. Yaani pasipo Mungu wewe huwezi kitu chochote. Kwa hiyo kwa kadri unavyopoteza muda kujipigania, na kwa kiwango hicho hicho unamruhusu au unaruhusu uharibifu zaidi katika maisha yako. Kwa hiyo acha kabisa kujipigania. Sasa tukaangalie maarifa ambayo yanaweza kutusaidia ili siku zote kwenye maisha yetu tumpe nafasi Mungu ya kutupigania. Kwa sababu Biblia inatukumbusha kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa. Na somo letu Mpe nafasi Mungu akupiganie. Sasa jambo la kwanza litakusaidia sana kumpa Mungu nafasi kuelewa ni hili: wewe ni mali ya Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Zaburi ile ya 24 ule mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Kwa hiyo wewe ni mali ya Bwana, mimi ni mali ya Bwana. Kila kitu ambacho unakimiliki, iwe ni biashara, kwenye akili yako ukishaanza kuweka ni mali ya Bwana, inabadilisha vitu vingi sana kwenye fikra zako. Nyumba uliojenga ni mali ya Bwana. Watoto uliokuwa nao ni mali ya Bwana. Mwili uliokuwa nao ni mali ya Bwana. Kila kitu ambacho Mungu amekukabidhi wewe ni mali yake. Sasa kwenye akili yako ikishaanza kujengeka wewe ni mali ya Bwana na kila kitu ulicho nacho ni mali ya Bwana, inakubadilisha sana, inakufanya uwe rahisi kumpa Mungu nafasi ya kufanya marekebisho mahali pale uharibifu unapoingia wakati wowote, kwa sababu ni mali ya Bwana. Iwe ni ugonjwa, utamwambia Mungu mali yako ina shida. Iwe ni watoto, eneo lolote, biashara, utamwambia Mungu kwa sababu ni mali yake. Kwa hiyo kutambua wewe ni mali ya Mungu na vyote ulivyo navyo inakupa ujasiri wa kumweleza Mungu juu ya uharibifu wowote unaotokea kwenye mali yake. Sasa unapofanya hivyo, unampa nafasi Mungu ya kukupigania. Kwa hiyo ukishaelewa siri hii, utakuwa mwepesi kumpa nafasi Mungu ashughulike na maadui wa mali zake. Na ukishaitengeneza katika sura hii, kila kitu kinachokuja tofauti unamshirikisha mwenye mali. Kwa hiyo mwenye mali akishaona anashirikishwa kwa sura hii, lazima ashuke, ajithibitishe kama yeye ni mwenye mali. Kwa hiyo lazima Mungu atakupigania, lazima Mungu atakutetea. Hiyo vita inahama kutoka kwako inakwenda kwa Mungu. Lakini unaposhindwa kuelewa hii siri, maana ile vita inakuwa ya kwako. Kwa hiyo adui atakushambulia sana wewe. Lakini unapojua kuihamisha, mimi ni mali ya Bwana, kwa hiyo adui akileta uharibifu, maana yake ameharibu mali ya Mungu. Mungu hawezi kukaa kimya. Kwa hiyo lazima Mungu atashuka kukupigania. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako huwezi kuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu ile mali ni ya Mungu, na itakusaidia hata namna ya kuitunza. Utaitunza kwa sababu ni ya Mungu. Kama ni watoto utawatunza kama ni wa Mungu. Italeta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Haya ni maarifa muhimu sana kwa ustawi wa maisha yako. Kwa hiyo siku zote tambua kila kitu Mungu alichokupa ni mali yake. Kazi yako ni kutoa ripoti, na ukishatoa ripoti Mungu ndio atakupa maelekezo ya nini cha kufanya, na ukifanya kinakuwa. Zaburi ya 127 ule mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema hivi: Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha sisi tunapotambua kwamba ni mali yake, yeye mwenye mali ndo anajua namna ya kuijenga mali ilipobomoka na kuirekebisha iwe katika sura ile anayotaka. Kwa hiyo wewe ukijaribu kutaka kujenga, utakuwa unamzuia Mungu asijenge. Kwa hiyo utajikuta unafanya kazi bure. Unataka kuipigania biashara yako, labda unaona mtaji unakata. Ukishaanza kuiweka katika sura hii, biashara ni ya Mungu, ukimkabidhi Mungu katika sura hii, anasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Maanake unapoteza muda. Kwa hiyo biashara iwe ni ajira, umeajiriwa mahali unafanya kazi, chukua hiyo ajira iwe ya Mungu. Chochote kinachotokea unamwambia Mungu, yeye ndo atakulinda, yeye ndo atahakikisha muda unaotumia hauendi bure, kwa sababu umempa nafasi ya kupigania. Kwa hiyo sasa unapoendelea kumpa nafasi namna hiyo, Mungu ni mshauri, atakushauri nini cha kufanya, atakupa maelekezo. Kwa unapochukua yale maelekezo ukayaweka kwenye matendo, ndio mabadiliko makubwa yanatokea kwenye maisha yako. Kama Mungu anataka urushe mawe, yeye atakwambia rusha mawe, na urushe wapi na kwa majira gani. Kama unatakiwa kusema, yeye ndo atakuelekeza. Sasa hapa mwanangu, unatakiwa kusema, kwa hiyo unasema. Lakini ukisema nje ya utaratibu wa Mungu, unajipigania, unajipigania. Kwa hiyo unamzuia Mungu kukusaidia kwenye maisha yako. Sasa ili usiingie kwenye kilio kwenye maisha yako, jifunze kutambua siri hii kwamba hii ni mali ya Mungu. Mume wako ni mali ya Mungu. Akiwa analeta ukorofi wowote, usipigane na mume wako, usizozane naye. Ni mali ya nani? Ya Mungu. Kamwambie Mungu. Yeye mwenye mali ndiye anajua namna ya kuijenga ile mali. Uharibifu wote uliotokea, yeye ndo anaujenga. Kwa hiyo wewe utapata maelekezo kutoka kwake nini cha kufanya, kama anataka akushirikishe. Usimsaidie Mungu kazi, utakuwa unazuia Mungu asikupiganie. Kumbuka, Mungu agawani utukufu na mtu. Usije sahau hata siku moja. Kwa hiyo unapojifunza kujua Mungu, wewe ni mali ya Mungu na kila kitu, na ukakumbuka andiko hili, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Utampa Mungu nafasi kwenye maisha yako. Jambo la pili ambalo linaweza kukusaidia kumpa Mungu nafasi kwenye maisha yako ni unyenyekevu. Ukisoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 6 na wa 7, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, Ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Haijalishi ni jambo gani unapitia, jifunze kunyenyekea. Kunyenyekea ni kukubali kumpa Mungu nafasi akutetee. Hata kama una nguvu ya kupigana, usipigane. Hata kama una nguvu ya kusema au una nafasi ya kusema, usiseme. Subiri Bwana, mpe nafasi Bwana. Hata kama una uwezo wa kujitetea, jifunze kumpa Mungu nafasi, yeye akutetee, yeye akutambulishe. Kwa unyenyekevu ndani yake kuna uvumilivu, kumsubiri Bwana, majira ya Mungu, wakati ambao hujui kitu chochote cha kufanya, wewe msifu Mungu, wewe ingia kwenye maombi, wewe tafakari neno. Utamtengenezea Mungu mazingira ili akushauri nini cha kufanya. Mungu atakuinulia watu ambao watakuwa upande wako. Mungu atakupa wazo jipya la kutatua changamoto unazopitia unapojifunza kunyenyekea. Kunyenyekea ni siri kubwa sana na ina vita kubwa sana, maana adui anafahamu usiponyenyekea unamzuia Mungu kukupigania. Ukishakuwa mtu wa papara, na wanawake wengi wamevunja ndoa zao kwa kukosa unyenyekevu. Wengi sana wamechukua ile ndoa kama ya kwao, baada ya kuchukua yule mwanamume kama ni wa Mungu, ile ndoa kama ni ya Mungu. Kwa hiyo ukishaanza kujifunza hizi siri, utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Unapojifunza kunyenyekea namna hii, Mungu atakuheshimisha. Hakuna kitu kizuri kama Mungu kuheshimisha. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unapomruhusu Mungu kuingilia vita kwenye maisha yako, Mungu anachokifanya, adui zako wanakuwa adui za Mungu. Mtu yote anayekuchukia, Mungu anabadilisha, unakuwa unamchukia Mungu. Anayekulaani, manake anamlaani Mungu. Yaani kunyenyekea kuna siri kubwa sana, maana kumeshavihamisha vile vita kutoka kwako, umevipeleka kwa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 23:22, Biblia inasema hivi: lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa hiyo wale wanaokutesa Mungu anabadilisha, Mungu anakupigania. Kwa hiyo Mungu anapoingilia vita vyako wewe unakuwa mtazamaji, sio mpiganaji. Mungu atakuinua kutoka utukufu kwenda utukufu. Mungu na atakufanya uwe mtu wa tofauti. Kwa hiyo jifunze kunyenyekea siku zote kwenye maisha yako. Jifunze kumkabidhi Mungu Sasa kuna watu wanapita kwenye matatizo, kwa hiyo wanayavaa yale matatizo, hawampi Mungu nafasi ya kuwapigania. Kitu gani kinatokea? Unajua, unapoyavaa yale matatizo na wewe unakuwa tatizo. Kwa hiyo usikubali uwe tatizo kwenye maisha yako. Mkabidhi Mungu, mwache Mungu akupiganie vita. Mungu akubariki sana. Mungu akuongeze, akupanue mipaka yako, uwe mshindi kila wakati. Barikiwa sana.